Kuwa na lengo la kuandaa hati 120 kwa mwaka. Haiwezekani. Haiwezekani, hata kama kungekuwa na mtumishi mmoja, haiwezekani. Nendeni mkarevise malengo yenu. Habari ya labda ungeniambia hii ni ya kota ningesema sawa, lakini ya mwaka mzima 120 haiwezekani. Haiwezekani. Sasa mimi naelekeza viwanja mnavyo vingi hapa viko karibu 2000 sijui na ngapi na 65 ambavyo vimeingia kwenye mfumo, kati ya viwanja 2617 bado 552 kwa vile ambavyo viko tayari. Nataka kila mwezi hati 100 zitoke. Kila mwezi hati 100 zitoke. Hiyo ni minimum number. Inawezekana. Tunazo halmashauri zinazotoa zaidi ya hati 300 kwa mwezi. Halmashauri moja. Wewe utatuambiaje hati 120 kwa mwaka mzima? Haiwezekani. Mtakuwa hamko serious. Kamishna, hakikisha unafuatilia. Unaweka hati moja kwa mwezi. Average ya hati moja kwa mwezi. Are you serious? No. Hapana, hii sikubali. Sikubali, sikubali katika hili. Tutapimana Oktoba 21, tutapimana. Wewe tafuta kila mbinu, mkurugenzi tafuta kama ni watumishi wa nje wa wapi, ajilini, sambaeni, toeni elimu. Watu hawana elimu na faida ya yeye kumilikishwa ardhi kuwa na ile hati hajui, ndio maana hawajui. Sasa tokeni, nendeni mkaseme nao, usitoke tu kama kwenye migogoro, toka nenda kazungumze.
Tumekubaliana kama wizara ni marufuku kuanzisha migogoro mipya, tena ile ya kizembe kizembe, kwa sababu migogoro mingine ni ya uzembe wa kwetu sisi watumishi. Kwa hiyo kama wizara tumeshakubaliana ni marufuku kuanzisha mgogoro mpya. Mgogoro ambao utaanza tuone kabisa huu ni natural. Watu kunyang'anyana mipaka huko, labda wanatamani eneo la hifadhi, hii tunasema ni natural, watu wanakuwa na tamaa, wanaongezeka na nini, lakini ile ya double allocation, ile mmekusanya hela kwa watu huko hamtaki kuwapa watu, ile ya kukusanya hela kwa watu huko hamtaki kuwapa viwanja, hiyo sisi hatuipendi, na kwa kweli sianze mipya. Tulikubaliana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, tutakuja kama siku mbili hivi, tutakaa hapa Kondoa, tutatangaza wananchi wote wenye migogoro mji mzima waje tuwasikilize, na kwenye huo mkutano tutakuwa na wewe mwenyekiti wa baraza, mwingine tutakuwa tunaamua pale pale madogo madogo kuwashauri. Tutakuwa na mwanasheria kutoka TLS, tutakuwa na wataalamu kutoka ofisi ya mkoa, na tutakuwa na mtaalamu kutoka ustawi wa jamii. Tutakuja hapa siku mbili tu tuwasikilize wanakondoa, kwa sababu nao wanapiga piga simu sana kule. Kwa hiyo tumeshakubaliana tutapanga siku tuje ili tuwasikilize wote, na pengine tuwe na database nzuri kabisa mpya ya watu ambao hawajawahi kuridhika, wengine na waliotatuliwa na mengine mapya tutajua. Kwa hiyo tutakuja hapa tukae siku mbili, tutatangaza ni lini. Lakini kule Kondoa DC ni kupya, ndio kwanza tunaanza kumilikisha, tuanze vizuri kabisa, kusiwe na migogoro ile ambayo inasababishwa na sisi, ibaki tu ile ambayo ni natural, ambayo kwa kweli haiepukiki.
Naomba tuheshimu mamlaka, tuzingatie taratibu, kanuni na sheria za utumishi wa umma. Wengine wanachelewa bila sababu za msingi, wanachukua ruhusa tu, wanajipa ruhusa wenyewe, unakuta sehemu nyingine hata haijulikani mtumishi yuko wapi. Kwa hiyo naomba tuzingatie hilo kwamba kwa sababu umeshaamua kuajiriwa, heshimu mamlaka. La pili, tuwe na customer care nzuri pale tunapohudumia wateja au wananchi au mtumishi mwenzako. Tusijisahau. Mwingine anakaa kwenye nafasi yake pale, anajua na sasa yeye ndio mpima au ndio afisa ardhi, afu mwananchi kaja huko, faili lako halionekani, au subiri hapo nje. Wewe si nilikwambia uje wiki iliyopita? Sio kauli za kiutumishi hizo. Unampoteza mwananchi, unajipotezea na wewe ile haki yako ya kuwa katika utumishi wa umma, na pia unaiharibu sifa ya utumishi, sifa ya serikali ambayo imekupa dhamana wewe ya kuwa kwenye ile nafasi uliopo pale. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo. Kingine cha mwisho, naomba tuzingatie kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na uaminifu. Hizi rushwa, hizi kupokea pokea vitu vidogo, naombeni, havitusaidii chochote wala havisaidii taifa wala sisi wenyewe watumishi.